Sasa hivi wanawake tumestuka. Tena tumestuka sana, tumeshang'atwa na mbu sana. Sasa tumeng'atuka babu, tunakiwasha mwanzo mwisho. Yaani nikwambie kitu utatafuta pa kuwaweka hao watu wako. Hapa kwangu hakikisha unaacha pesa, unaondoka. Ukitaka kuilaumu serikali nenda kituo cha polisi. Unanielewa? Nisikize kwa makini. Hizo lawama zako za serikali na CCM yake peleka kituo cha polisi. Sitaki kusikia huo upumbavu.
Tuli. Piga. Nyanyuka.
Oh, nisamehe bwana mke wangu, nisamehe. Nisamehe mke wangu, nisamehe bwana, nisamehe please. Please nisamehe, nisamehe.
Nyanyuka, nyanyuka nikwambie.
Sitarudia tena.
Twende, twende.
Nisamehe. Nisamehe watu mke wangu.
Dadangu, naomba nisamehe, naomba nisamehe kabisa, naomba nisamehe, sirudi tena mimi.
Wewe, wewe, wewe. Pita, simama hapa, simama. Haya, niambie umekunywa bia gani?
Nimekunywa Savana.
Sisi wenyewe tunakunywaga safari. Wewe anakununulia ngapi? 25,000 mamkubwa, 25,000 Savana chakula umekula nini?
Chips kuku.
Mama, mama, mama. Ah, udugu wangu tumekula ugali dagaa, matembele, ntole za kutosha, umekula chipsi kuku na Savana 5. Wasichana wenzio wenye mwili kama huu saizi wako Masaki wamevaa viatu vya teremka tuzoze, wanatafuta wazungu wawapeleke Malaysia huko wakale bata. Wewe unamdangia mume wa mtu anajitafuta. Tena shoga yangu. Pita twende wewe mbuzi.
Dadangu nisamehe, nisamehe dadangu.
Twende nikusamee nini? Oya nitakupiga kichwa wewe.
Dadangu nisamehe.
Twende huku. Sasa nisikilize. Yaani wewe umechambia pabaya udugu wangu. Sijui unanielewa eh? Yaani ukisikia mtu umemtibua kipilipili chake ndio mimi. Mimi nina hasira kuliko mwenye tukio.
Dadangu, naomba mnisamehe dada zangu.
Mzigo wapo. Tukusamee.
Nisamehe, sirudi tena.
Kwanza simu yako ina shilingi ngapi kwanza? Tuanzie hapa.
Na 55,000.
Mashallah, taja namba ya siri, toa loki wewe usinichanganye. Taja namba ya siri chap chap.
Dadangu nisamehe. Dadangu, hiyo hela inabidi nimtumie mama nyumbani.
Wewe ungekuwa unajua unatakiwa mtumie mama yako, ungeanza kumtumia mama yako hela kwanza, ukaenda kuitafuta nyingine huko kwa wazungu Masaki.
Dadangu. Dadangu samehe.
Sio kumdangia shemeji yangu, ndugu wangu mpe.
Dadangu naomba sameheni jamani, dada zangu samehe.
Nataka ufue hizi nguo zitakate. Ukimaliza kufua hizi nguo, nataka uingie humu ndani chumba kimoja kimoja. Safisha. Ukimaliza kusafisha humu ndani, chukua mtoto mmoja mmoja, watoto wa nyumba nzima, nataka uwaogeshe. Umenielewa? Ukimaliza choo kile pale kinataka kusafishwa. Ukimaliza kusafisha choo, uwanja huu unataka kufagiliwa. Ushanifahamu eh? Wewe si unampenda mume wangu na unakula pesa zake. Sasa utafanya kazi ndani ya miezi hii mitatu ndo nitakuachia.
Dada zangu
We koma! Naomba fanya kazi. Shika nikamletee maji.
Tumrekodi ni tutupie ma connection saizi.
Hapa nikuletea wazimu, mimi nakaa na shida chake kila siku hapa naenda kutumia pesa bana mume wangu.
Shika sabuni. Shika sabuni, shika sabuni, mwaga humo na oya utakase kwenye kwapa, sugua miguuni. Nguo zitakate mamkubwa hizo.
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
naomba mnisamehe, sirudi tena.
Haya, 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 haya. Haya. Changamka haraka. Kwanza unafanyaje kazi umekaa katika kiti? Una raha gani wewe?
Chuchuma! Safi, namna hiyo. Hapo usijifanye kama hujui kufua.
Nisameheni dada zangu.
Usijifanye kama hujui kufua.
Samehe.
Wewe.
Mwaga nguo hizo, mwaga nguo chini, mwaga nguo chini. Pumbavu. Mimi na maji fasta. Naona kama unatuchezea chezea sisi wewe unatuchezea, unatujua vizuri wewe, unatujua sisi wewe.
Safisha choo king'ae kama kimekuwa jiki hicho. Safisha nakwambia, unamwangalia nani? Hala.
Jamani, kulikoni leo?
Shoga yangu, leo nimemkamata mwizi wangu.
Habari.
Mume wangu kila ikifikapo mwisho wa mwezi akipata mshahara humu ndani haonekani. Akija hapa analalamika, utasema kang'atwa na nyoka. Mimi namuonea huruma. Nasema mume wangu hana ataanza kulalamika, oh, maisha magumu mke wangu, maisha yanabana, serikali wanabana, CCM hawaeleweki, maisha yao mazuri. Sasa leo nimeng'atwa sikio, njoo ba, kuna mtu anamchuna mume wako. Ndio nimemkuta huyu mshenzi anamchuna mume wangu. Ndio nimemchukua na msulubisha, kazi za nyumba nzima nazifanya leo.
Mambo haya kumbe hata kwako yapo. Mimi nilijua kwangu tu. Mimi mwenyewe sasa hivi nimetoka kumkomesha mume wangu. Eti analetea stori za kuilaumu serikali. Yeye mwajiriwa serikalini?
Yaani wanaume sasa hivi ndio walivyo. Mwanaume atahangaika huko, akilipata gonjwa atailaumu serikali na CCM yake. Mwanaume atafanya umalaya akifumaniwa tu huko, lawama zote kwa serikali. Sasa hivi wanaume unaambiwa hata wakichelewa kurudi, ukimuuliza we baba nani, saa hizi vipi? Oh, mimi serikali. Hivi kweli kama we umehangaika kutwa nzima umekosa, saa hizi unarudia saa 4 unacho? Ulivyoona umekosa mapema, kwa nini usirudi tukapanga kesho tunaanzia wapi? Jamani, jamani, hawa wanaume
Shogangu, hii tabia lazima tuikomeshe. Maana hawa wanaume watakuja kutuharibia watoto. Maana mtoto atakataa kusoma, akishakuja kuwa mkubwa, maisha akija kuwa magumu, atailaumu serikali na CCM. Utasema serikali ndio imemwambia asisome. Yaani lazima tuwakomeshe.
sasa hivi tabia hiyo wanayo hata wafanyabiashara. Utakuta mtu anafungua biashara yake, aso zake za kupata hiyo biashara anazijua yeye, lakini umeshafungua biashara, kuwa na kauli nzuri kwa wateja. Hawana kauli nzuri kwa wateja. Wateja wakikimbia anailaumu serikali. Kosa la serikali liko wapi? Kosa la CCM liko wapi? Unavyojua serikali, masoko tunayo, wakulima tunao. Serikali kosa lake nini? Kauli zako chafu, leo kailaumu serikali. Jamani, jamani.
Huwa najiuliza kuhusu mama ntilie. Unakuta mama ntilie hana kauli nzuri kwa mteja wake. Hapiki chakula kizuri. Hajui kumkaribisha mteja vizuri. Mazingira yake ya biashara sio masafi. Wateja wakikimbia anaanza kuilaumu serikali. Sasa mimi najiuliza, serikali ndio inapika chakula chako au serikali ndio inafukuza wale wateja? Hamna kitu.
Sasa hivi kila mtu akishindwa majukumu yake na mambo yake yakiharibika, anailaumu serikali na CCM yake. Mtu akishindwa kumridhisha mke wake kitandani, mke wake akiondoka, anailaumu serikali. Hapo serikali inahusika katika lipi?
Yaani sasa hivi serikali na chama chetu cha Mapinduzi kinapewa lawama ambayo mizigo sio yao.
Sasa utakuta hata huyu kibaka moyoni moyoni anailaumu serikali. Haya, hiyo serikali ndio ilokutuma uchukue mume wa mtu. Sasa basi ukimaliza kufanya hizo kazi zako, na mimi ninakutaka tena nyumbani kwangu ukanifanyie kazi zangu zote. Mshenzi mkubwa wewe.